Mwalimu, leta hiyo kitu ya sadaka hapo tufunze kidogo. Hizi vitu tunafunzanga hapa Wednesday, every Wednesday hii maleso ziko mingi sana. Hiyo. Maleso ziko hapo mingi sana kwa sababu nyinyi ni maninga hamtaki kujifunza, ngojeni Jumapili yenu hii ndio tunamfunza sasa.
Mwanzo 29
42. Haifiki. Pika mpe. Ni verse moja tu, usiende 43.
Na Haruni na wanawe wataila ile nyama ya kondoo.
Hiyo ni Kutoka 29:42. 29:42 Kutoka. Haifiki.
Inafika. Inasema Kutoka 29:42 inasema, itakuwa ni sadaka ya kuteketezwa milele katika vizazi vyenu vyote mlangoni pa ile hema ya kukutania mbele ya Bwana, hapo nitakapokutana nanyi, ili ninene na wewe hapo.
Haya. Zaburi 22 verse 3. Kumbuka hiyo kitabu yenye tumesoma mara ya kwanza, unganisha na hii namba 2, Zaburi. Zaburi 22 verse 3.
Na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli.
Soma songa kidogo.
22 verse 3 nasema, na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli, baba zetu walikutumaini wewe, walikutumaini wewe, na wewe ukawaokoa.
Haya. Mambo ya Nyakati wa Pili 7:1. Hizo ni vitabu tatu, tuunganishe. Mambo ya Nyakati, Second Nyakati 7 verse 1.
Basi Sulemani alipokwisha maombi hayo, moto ukashuka kutoka mbinguni ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na dhabihu. Utukufu wa Bwana ukaijaza nyumba.
Haya. Nipe silver kwa mfuko wako. Kopola hata ukiwa nayo mbili. Ukiwa nayo kusimama tu nayo na zile mbili tu coins. Hata 50 mbili leta, hata kusimama nazo tu. Hizo ni mbili. Ni mbili. 10 10. Haya, songa huko. Simama hapo. Haya. Pea Dennis. Pea Dennis. Dennis. Sasa James. James usikae. Namfunza jameni. Uliza Dennis bwana, unaona ndio sadaka mbego. Uliza hivyo. Haya, karuti musikolo mwe. Ni buri kale ne yende. Haya, James kalera sasa. Ni Dennis rera. Ramusadaka. Timwe kale. Baba Nyasaye, bahani khandu bamete, khandu bahani no bamete. Ujinga ya pumbavu sana hiyo. Sadaka hiyo ni ya Dennis peke yake. Kuna kitu kingine? You like or not, ni ya Dennis. Dennis amepea tu James amsaidie kupepa alete kwa madhabahu. Hawezi barikiwa kwa hii, liwe liwalo. Hata upande mtu aende chini ya maji, hawezi barikiwa. Si uliza swali basi. Yaani kule umekaa nyuma, unaona wewe ni mzito sana, huwezi tembea, ukakuja hapo ukatumanisha. Ukatumanisha ukapea mtu akuletee. Sasa James hakuna siku atasema zote ni zake, ni yeye. Na wewe mwenye umeketi pale unatumanisha, huwezi onekana kwa uso ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini hujafika hapa? Mseme amen. Yaani mmekasirikia mimi. Kwa nini unachukuanga sadaka ndani ya kanisa unapea mtu ati nisaidie, anakupea unaleta, unachifanya ati ni yako, ni yako wapi? Nyinyi ni wezi wa hali ya juu sana. Tufunge wizi kwa kanisa. Wakati ulitoka nyumbani, kuna kitu ilinena na wewe, sadaka ukakaidi. Na sadaka ilinenewa na roho yako, kuna ndizi ilikuwa pale imekomaa. Isabebe lyatuka yaho. Likhubiri bere yaho. Ingokho ibere munzu.
Lakini ukasema sina sadaka, hizo vitu kawacha. Ukaomba hapa sadaka ukapewa. Umeleta hapa. Sawa. Ukirudi kutoka nyumbani sasa utapata lile ndizi mtu alichomoa. Kuna makosa pale. Mtu nare mirire mulire shingero makosa kao. Wita kuzika masalo kale. Kandi masalo kandi kawere kaywa kulwa sala. Kalitama munda ashindanga nobola mtumishi ambo sala tabulu khutsata. Na sala ta bese byakatuka musakhulu ile khakhutsi atia ulushi. Ukitaka kuangalia, ukitaka kufunga macho nimalize ni sawa. Utaombaje mtu mwenye anatakana akufe, Mungu anamuita? Unataka maombi ifanye nini kwake? Kwanza mtu amefikisha miaka 125, mmoja ajikushinda wenya kusala aone, akoreshe nani akaone. Msema amen. Yaani mmeshtuka. Nitaka mtu kama nataka kufusikie vile nitakuombea huyo mtu. Sasa hii sadaka imehesabiwa mtu mwenye ameomba ameenda zero. Ndio maandiko kabolanga. Yaani kusoma vitabu hivi, ingawa hiyo sio lesson nitaka kusema. Kusoma vitabu hivi la nyola inasema hivyo. Sasa kuombana sadaka kanisani tufunge, tuachane nayo. Wewe wakati unaamka asubuhi unaweka nguo, kuna kitu inazungumza ndani yako na sadaka nayo unapuuza. Na sadaka inaongea kwako mara tatu, unapuuza, unakuja tu. Tena unakuja kama umechelewa na hujabeba sadaka. Alafu unakuja kuomba sadaka kanisani ulete kwa madhabahu. Sasa wewe nyabandu wakati wa kuomba, huyu mtu wa kuombea sadaka mwalimu Pastor Mary aombe namna gani? Mwache kuombanga wale hawakutoa wabariki. Ombea watu wenye wametoa sadaka na ufanye amen na watu waende nyumbani. Huyu akitaka maombi ya baraka ataleta yake na utamuombea. Si mngesema amen? Yaani I know mmeshtuka because shumbeza munuta, mmeshtuka because shumbeza munuta shumaisha kuikizata. Hiyo ndio the real thing. Si uinue mkono uniulize swali basi. Tunaanza na daktari.
Asifiwe tena. Mauboli likhuba linzinjere.
Likwinjere.
Kho nokhotse bakhusebwa tse sadaka ba.
Wewe ukipewa sadaka, ukiitishwa, wewe mpe ukijua tu anakusaidia tu kubeba, hakuna kitu atabarikiwa. Hata awe mke wako hawezi barikiwa. Nimetoka asubuhi nimeamuka, hata uende niliacha chai sababu niliona nimechelewesha. Kitu ya kwanza ni neno. Neno ni Biblia. Naenda kuchukua neno. Mtu atakubebeaje Biblia all the way from home mpaka hapa, alafu unakaa ndio anakupea Biblia? Wewe unaona neno gani utapata pale? Sasa kuna pahali maneno imekujenga daktari. Kuna kitu umejifunza. Bibi yako ongeleaneni kwa nyumba huko. Mungali huko. Yuko na 50, nisaidie kwa 50. Inaweza kubalika. Huenda hajauza chochote na wewe una kamshahara, inaweza kubalika. Lakini ndani ya kanisa daktari, wewe umesaidia bibi yako amesaidia kubeba sadaka, ni yako yote. Yake haiko. Na hapo ndio shetani anapatanga nafasi ya kuingilia watu kanisani kufanya wasitoe matoleo. Huyo maneno kuingira sasa. Because wakati uko nyumbani mpaka unaenda moyo kubola Mungu nimpelekee nini? Yaani mwenyewe binafsi napelekea nini Mungu? Mungu anaangalia roho yako kwanza before kitu kingine. Ongea za daktari, ongea.
Sasa labda ni swali. Unajua nadhani watu wanaamini kuwa sadaka lazima ikue pesa. Na sisi tulio na wanawake kwa nyumba, labda ako na mboga kwa shamba,
Yes.
Labda ako na ndizi. Sasa yeye analenga tu, mzee nipe sadaka niende nitoe.
Leta, nisaidie.
Na ameacha mboga, ameacha mandizi, ameacha viazi.
Ameacha mahindi kwa nyumba, ameacha mayai, mzee nisaidie.
Yeah.
Mwambie waache kuuza samaki kila wakati. Si wanasema ni kizungu ni selfishness. Selfish shirisute. Sasa mumbenza muri nimesema makosa. Sasa daktari yeye kwa nyumba ajue yeye kuna vitu vingine viko chini yake. Pia anaweza tolea Mungu. Na wewe kazi yako unatolea Mungu, inakubalika, inaenda hivi. Mkitoka kama mko full hivyo mkileta hapa kuna kitu inatendeka. Mtapata sadaka za kwanza zilitangulia kuteketezwa, Mungu amezikubali. Sasa hiyo itakuwa sadaka ya pili. Yaani utatoa umpe, alafu baki na ingine. Ile umebaki nayo ndio ya kwanza, ile itapokelewa. Ilitoka kwa ya kwa, hii ya pili haitateketezwa. Haitakubalika yani. Siulize swali lingine basi kama kuna mwingine.
Nimeridhika.
Wewe pea pastor Nairobi ana swali. Ai, imeisha. Ameshirikiana. Niliona ukiinua mkono.
Niliinua.
Naweza kuwa nimejibu kwa hiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa tu na swali ya kwamba kwa mfano mtu amekwambia kwamba nisaidie na sadaka, akupatie, umpatie na pale nje, inakubalika?
Kwa compound ya kanisa?
Yeah.
Hiyo ni wizi ya hali ya juu. Si ni compound ya kanisa, chochote kikifanya hii fence inamaanisha hapa ni patakatifu. Chochote kifanyika ni takatifu. Sasa fanyia kwa barabara huko. Nimekuwa hapa asubuhi. Hii duka ya Frango hii. Hii watu wa malezi ya misalaba ya green ya Bikira Maria hii Catholic. Fungirako mbeko tsisiriba. Bandu karibu barano babukura tsisiriba zaidi ya tsisiriba 20. Ne kali batana mkanisa ngure tsakhola shita. Sijui wanapeleka kufanya nini, sijajua. Ndio walikuwa wanapeleka huko. Hiyo ni wizi mbaya sana.
Hiyo pato ni wizi.
Wizi mbaya zaidi.
Sawa, nimeridhika.
Kama ni 1000 na umetangaza wanaenda kutoa sadaka takatifu, nenda tu nayo, toa tu na Mungu aangalie roho yako. Yule mama aliyetoa pesa zake zote kwa Biblia alishinda wale mabosi na matajiri walikuwa ndani ya kanisa, akapata baraka kuliko wale. Wakauliza, kwa nini sisi tumbo kubwa hivi na magari mazuri mazuri unasema hatujatoa kitu? Yule mama alitoa chochote chenye alikuwa na wale watumwa walitoa kijua kuna kingine kwa 1000 ukawa uende utoe sadaka. Unafunga ya nini? Peleka tu na useme hii ndio yangu na umemalizana. That's why wakati hapa tunaitisha sadaka takatifu, wale mlikuwa hapa last time tulitoa first 2000, nikasema haiwezekani. Kuna pesa ziko hapa mingi sana. Wakati tulirudia tulitoa 4120 ndani tu hapa, the same same people, hakuna mtu mwingine aliongeza. Sasa ndio najiuliza kwa nini hawa watu wanajifanya hivyo mbele ya kanisa? Na ukiuliza mtu anasema donation ndio sio khabalonde zakala ndio shibaruli muno bauyanga. One had Franco isoda shikunzi. Franco kali nyakhutsa mbekho isoda ishindi tsi khole nishingwere khwana. Na boli mukanisa nimemaliza kila kitu. Na anakuja kupiga magoti anataka baraka. Hiyo ni uongo. Tusidanganye Mungu vitu. Nimefunza hizi vitu mpaka nimezeeka na hamuelewi. Uzuri mnakaa kama maji inapita. Yaani hawa wanatoka, hawa wanaingia, hawa wanatoka, wanaingia. Mungelisikia vile nilisikia wito wa Mungu na nishike neno la Mungu, tungelikuwa tuko mbali sana. Sawa sawa. Enda hapo nyuma we, David, enda hapo nyuma. Toanisho hiyo nini? Hiyo pasia, futa gunia moja uleta hapa. Vuta tu gunia moja yoyote tu. Shika na uilete na nguvu haraka. Weka chini na furuta. Waambie wewe ni leo. Twende mbio, kimbia nayo. Leo ni leo wewe. Nani alikuleta hapa? Sikhabitse. Magunia kayao sita ni tsingubo. Mundu uchinji tsingubo izokula all the way from Nairobi mpaka hapa. Anaweza kosa baraka? Eh? Kama ni wewe ungefanya? Si usema hapana. Na zizitiri. Na walanga tsingubo nibi. Hili kanisa lina baraka nyingi sana, lakini zile baraka hamtaki kuzitumia vizuri. Sasa inabidi zimeanza kutoka nje, kwa wale wa nje ndio watabarikiwa zaidi. Muliliponzi na nabo langa hapa ndio alilelewa mpaka kila kitu alipata hapa. Si uongo. Walikuwa wale wa kwanza akina Kalistas wakati kuna kitu Mungu amewafanyia. Huyu mtu lazima Mungu amfanyie kitu. Pahali hizi nguo zilitoka Mungu mpaka lazima afanye. Tsingubo hizi ni magunia sita yao. Nenye kaba nunu lakini mwakomboranga tawe. Khukabe district day. Yaani siku ya makanisa yote kama iko hapa. Shikhwenyu khandi khuba bimanita. Khandi khutsi khunyala khunyora tsikhushilamo. Hii assembly inaweza kwa hizi nguo laana badala ya baraka. Sasa badala ya Islamu nimesema sikae. Wala kabisa sema kuli muno ni sawa. Itategemea. Rudisha useme tumemalizana na wewe. Ngoja ni district day. Ngoja Jumapili. Zinaongea, zile nguo zinaongea hapo ndani. Oh, pastor alio mkono siku ya karibu. Yes.
Example sakhali mbuli khusia. Sana abantu beza muchikoni na wako na sadaka wanapea mtu ama wanaenda, wewe utatupeania hiyo sadaka. Sasa na hapo inahesabika wapi?
Umewaomba?
Sijawaomba, lakini anasema
Wamesema utatupeana sababu unawatuma.
na kwa sababu tunaenda.
Sababu unawatuma haina makosa. Wangelikuwa hapa wenyewe wangeleta. Kwa sababu hawako, ama waambie basi wakati wa sadaka mtakuja kuleta watafanya. Lakini kwa ajili kutoka kule utawafanyia. Si eti wamekuomba mbehu khali nzinzi mbaneta. Bababolisa uhane. Ubahaniri. Yayo ni yabo. Shibakusabita. Peana kwa niaba yao.
Sasa wataonekana mbele ya Mwenyezi Mungu ametoa.
Pea tu hapa, weka tu hapa, na Mungu anaona hawa wangekuwa wangeweka lakini wametumwa. Sasa sadaka wanawacha. Na wengine werefu before waende wanawekanga sadaka hapo ndio wanatoka. Hawa ni werefu sana. Kuna watu wengine si werefu. Wanatoka na sadaka wanafika kule wanakutumanishia. Ni si werefu, waambie nilikupeleka lakini liwe mwisho. Basi kama yana sala atakutega abolole sadaka hana ati. Inakubalika.
Alafu na mwenye amekaa huko ameshindwa kusimama aleta hapa sadaka, akipea mwingine.
Ni mgonjwa. Miguu imefura.
Wengine bandi bamanya balira virenje.
Achendi nisa ari muno. Ule ni ushetani, ule ni ushetani wa hali ya juu, na asikubali kuentertain shetani akiwa ndani ya kanisa. Ambia shetani, unasema siwezi nitumanishe, natembea naenda kule mbele, naenda kupokea baraka. Lazima niende nipate uponyaji. Shetani ondoka kwa miguu yangu.
Amen.
Sasa wewe unapeana sadaka. Kwanza kanuti unyola ikhalo la nyola wikhale, khalo goli areberenje. Mbili lako sadaki, wanatakana toka hapo na mapepo zaidi ya 200. Sema wewe shetani toka kwa miguu yangu, napeleka sadaka kwa madhabahu, lazima nipate uponyaji. Hapo watu wanapata uponyaji. Kwani kule kwa watu wanaponea kule. Kanyaga kwa utakatifu. Watu wengine ni waoga hata kufika hapa. Na hapa ndio moto iko. Inachoma sadaka zako, inatengeneza sadaka zako, inabariki sadaka zako. Na inabarikiaje kama hujakanyaga hapa? Haleluya. Haleluya.
Ndio ile. Tuko na wazazi wenye hawapei watoto sadaka wakiwa nyumbani. Sasa watoto wanafika Sunday school ndio wanaitishwa sadaka, wanakuja kuomba wazazi hapa. Sasa na hiyo
Si unasema ni watoto. Hauzi mboga, hana ndizi ya kuuza, mzazi sasa mtoto ni tegemeo la mzazi. Sasa hapa mzazi ndio unatakana upime ni sadaka ipi mzazi atapea mtoto wake. Atampea kopole. Sasa ongea na mzazi yekisa mwana bwimani. Wewe no mwana alinende right kuta kurabta mama weza mbe. Mwana na irwo muno haina shida.
sasa akipeana ataonekana mbele ya Mwenyezi Mungu yeye ndiye ametoa ama mzazi.
Mtoto hajauza mboga, hana jojo nyumbani, anajua mama ana pesa zote. Sasa kule darasani atatumwa, ako na right ya kuja kusema nataka kwenda kubarikiwa mama ni peko. Sasa ile sadaka mama atapea itategemea ampea kiwango ya aina gani. Kopole 10 bob, 20, 50, ananyima mtoto wake baraka ama anatoa baraka? Pastor, ngoja huyu mtu aridhike.
Yaani chenye naongea juu, mzazi hawezi pea tu mtoto akiwa kwa nyumba apepe sadaka.
Sasa hapo ndio nasema watu wengine akili yao ina shida. Mwalimu pastor, huyu wana shida. Badala ya kuzoesha mtoto tunaenda church. Sadaka yako iko wapi mtoto? Mtoto atoe, amtolee. Na kuna possibility mwalimu, mtoto akipewa kwa nyumbani ataenda kwa maandazi. Sasa best wacha apate kwa shule kwa lesson, atumwe hapa itakuja direct kuliko ile ambayo mwenyewe amepepa ataenda maandazi. Okay. Khali bekitsa musoli bulayi baba, khali bakambi bulayi baba, siulize ni kuambia maneno. Mengine inatoka kwa kuuliza. Huwezi hesabu, huwezi hubiri kitabu yote umalize. Ukiuliza ndio tunaenda kwa kitabu inasemaje pande gani. Mtu anainua mkono pale.
Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi kitu cha kwanza nitasema ni kwamba sadaka wakati mwingine Biblia inasema kwamba nitenge sadaka kutoka kwa madhabahu. Bwana asifiwe tena. Na ikiwezekana niombee nyumbani kwa hiyo sadaka ndio nilete kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe tena. Nimeona watu wengine anakuja na sadaka, pengine alikuwa anataka kutoa pengine shilingi 100 ama shilingi 100, tuseme 100, na amekuja na noti ya 200 anaweka pale, alafu atasema kwamba apewe change. Ni sawa?
Mapo kanisasi imondo yenya kalabo huku lichinasu hivi munyanza timu ya luli. Ni makosa makubwa sana.
Yes.
Nipe hiyo pesa nani? Mimi sina pesa, ningefanya mfano kwa zangu sina pesa. Sababu hamtoi fungu la 10 hapa. Hii ni 1000. Eh?
Manyumbani ya elfu ndala na nyombe ho change. Ichange anje beromo. Nemba nobo nyali nyala kukula mungondo kala makosi ngora nako. Sio nyole shilamu.
Yes.
Kwanza hii sitoi hapa, ishatekwa nyara. Haiwezi toka hapa kama ni elfu sahau. Kalisa ni makosa.
Amen.
Makosa makubwa sana. Sadaka isungumuzie nyumbani Kalistas. Leo naona baraka nimezidi kupata kidogo kidogo sana. Mungu hii sadaka naipeleka.
Amen.
Unaweka hapa unaenda. Hata hujafika nyumbani kuna kitu itatendeka zaidi ya hiyo pesa umetoa hapa. Juzi nimeintroduce hapa watu wa Wednesday. Leo utaongea kwa madhabahu leo. Utaongea kwa madhabahu leo wewe. Kuja nayo. Kuja toa. Yaani watu Wednesday wanajua lakini wa Jumapili hawajui kuongea kwa madhabahu namna gani. Wacha tuwafunze wa Jumapili hao. Huyo anakuanga hapa Wednesday. Tena imeanguka kwa tukutuku. Harakisha kidogo, lesson inataka nilipewa 15 minutes sishaisha. Yeye anataka kuongelea biashara zake zile anafanya kule Haeka. Fanya vile mnafanyanga hapa Wednesday. Mnafanyangaje? Chenye anaongea kwa roho yake sijui. Mimi nitatoka tu kule na nisimame tu hapa niseme wamekusa madhabahu. Kwa nini wamekuza? Si wajibu mwenyewe. Amina, enda ukae. Nishakuombea, si uende ukae. Nimemaliza kuomba.
Bwana asifiwe tena. Swali lingine ni kwamba unaweza kupata kwamba pengine mtu ama mshiriki ama Mkristo amekuwa na sadaka, ametenga kwamba hii inaenda kutoa sadaka, na akakumbuka kwamba ingawaje ni 100 ama ni 200 ameitenga kwa ajili ya sadaka. Alafu anafika pale mahali kwa duka anakumbuka, nilikuwa sijanunua kiberiti ama sijanunua, anaenda anunua pale apate change. Sasa hiyo change ndio anakuja anatoa sadaka. Ni sawa?
Kuna deni. Zile pesa nunua kiberiti aongeza hapa, akienda nyumbani arudi achaze.
Amen.
Amebarikiwa.
Asante.
Mnaangalia kama mmesikia. Alafu mnafanya. Kwanza kuna swali niliuliza wanawake, mmehepa hiyo kujibu. Mwanamke wa hekima niliuliza hapa, hamkulileta jibu. Simama tukuone wewe mwanamke wa hekima. Mpaka Pontiana akasema kwamba anatamani bwana atoka kaburi amuoshe miguu. Mnafikiria anawaza nini mbele ya Mwenyezi Mungu? Kuna makosa alifanya kwa bwana kama walikuwa naishi. Inamdai. Kama huna habari nimekuambia habari. Fanyia bwana wako mazuri kama angali hai. Ingawa bwana nani alisumbua sana, bwana ya Pontiana alisumbua sana mpaka nikaingia katikati, nikatoa full light. Upende usipende utaishi na yeye. Kwanza utatangulia kufa wewe. Hiyo si makosa. Nilisema chenye roho alisema mwambie, na ilikuwa hivyo. Yaani mimi sijalaani mtu akufe, lakini alitaka kulaaniwa na akalaaniwe. Kuna makosa? Ku shura chishirisho cha sanga. Iwara ko mapera wacha samatuma. Pana kuikolia mwenye mbabazi kubuoni. Chenye unapanda utavuna. Kipanda mazuri. Sadaka ile unatoa ni kipimo ile utapimiwa. Luka 6:38.
Luka 6:38 kinasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu.
Amen. Bandu bamanya balera kumono matuma nesingira njaka khwenza shiri bishila shitsuli shindi mundu urumuli lushetu shindi khali kafwana paka kholo rukho kahenze kali mu makayo kumanya wanaelewa chenye wanafanya. Kusukasukwa ni nini? Inua mkono uniambie kusukasuka nini inamaanisha nini? Ela kuja, wewe si ni mwanafunzi. Enda hapo. Tuseme sasa hiyo ni litepero. Litepe katonjaga anza katonjaga ni litepe. Suka suka. Suka suka. Unaelewa neno kusuka suka? Utsuka muno kholore hiyo ndio kusuka suka sawa sawa. Omanyi manyi wabashere bali mukongo na nabalera matuma kahinjikana shiribi. Aya, nuya nuya. Likunio lyo wenya kulera kumali madhabahu. Si unuya nuya wewe? Ni sawa basi, haya imetosha. Biblia ndio inasema tumwambie mfanye. Sio mimi, ufanyii mimi, unajifanyia. Haya, kile kipimo Utapimiwa kwa kifua chako. Wewe leta hapa shilingi 20, utarajia utapata shilingi 1000 mtu akubariki nazo. Kutoka wapi? 20, 1000 haiwezekani. Mungu ni tajiri lakini hawezi kubali kupea 1000. Ikazi yota. Be. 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 Be ni bisho kana khore asante. Hai. Hiki nisiulize. Uliza. Uliza. Nimekuwa juzi Kaega. Jioni, nakumbuka hiyo siku. Akasema niko tu hapa kwa nini? Ulikuwa wapi hapo? Na sisi tukasema sisi tuko hapa kwa teapot ya Khayega nini hii ya majani. Akasema dakika moja nitakuwa nimefika pale. Akasalamia mgeni wangu pale. Kaanza kuongea. Nikamwambia mgeni wangu anaweza kula kwa mayai yako hii. Akaleta mayai. Akaanza kuleta mayai. Imetosha. Tulia mtumishi. Ambora mcheni mabuya akakatushi kule rukatushitsia. Yani khandi bandu bandi babula isoni ta banyala khulia mpaka bameka sure shiachisho shiwere khubarulango. Khandi paka ube very careful. Shichira ni biashara khunu khulia ta throughout si atapata hasara. Na anategemea pale. Tena baraka zingine ziko peka khandi usicontrol. Huwezi achilia tu baraka mpaka ukose, zitaleta shida. Amen. Lakini abernumu kukuboleza niongeze mtumishi wache niongeze tu. Makosa kumucheni weru mwena kala kubyo kwa asante tabwa. Aliriza alazimu no kwa bere muno. Keti. Asante inamaanisha nini kwa nyumba yako? Watoto wako ni mtoto gani anakupiga asante? Ni buko bera mukhali wa asante kubyateshi. Umanya bakali abo kandi banyala khutashira tsinguzo mpaka upare. Malaika nakuketeshinja. Kenyekha khandu bola khu asante khutsinguzo esi. Nale yo tsatsa namwenye isisi amanya zale nono ndeshe khutsinguzo tsinda.
Mtumishi, lile nataka tu kusema kwa huyu kidogo. Nakumbuka wakati mlikuja Nairobi nikiwa nauzanga mahindi 25 pieces per day.
Yes.
Ile siku mlikuja, sikumbuki mlikuwa na nani vizuri. Nikamwambia hapa sababu Nairobi mahindi inakuwa ngumu tukule. Wakati mlikula na kesho mlikuwa mnafaa muende siku hiyo Nairobi, mrudi nyumbani jioni.
Nyumbani. Yes.
Mkaenda vizuri. Keshaye niliuza mahindi kufika ile nauzanga mpaka jioni mahindi 25 pieces, ilifika saa 5 hakuna.
Mahindi imeisha.
Sasa nikaenda kuchukua ingine, saa 8 hakuna.
Imeisha.
Nikarudi soko. Sasa keshaye niliuza mahindi 350 pieces. Ikuisha keshaye nikaleta sasa 300. Sasa najaribu kujiuliza maswali lakini sija hata akili bado haijarudi.
Akili ndio hii nakupa sasa. Keti nikupa akili.
Naongezea la mwisho. Sasa kukuja na hiyo muhindi alikuja asubuhi hiyo mapema, akalipa hiyo mahindi yote, akasema kawia watu bure. Sasa napatia watu wananikataa, siwezi kula. Na amelipa tayari, niko na pesa.
Muhindi amelipa na watu hawataki.
Pato anakataa, kufika saa 7 tena hakuna, imeisha. Sasa nikajaribu kuongea na mmoja akasema mpaka kuna kitu Mungu amekufanyia. Ndio nikakumbuka.
Very good.
Bwana asifiwe sana.
Mtumishi wa Mungu mahali amekanyaka, ukichunguza vizuri kuna kitu anakuachia pale, kama utakuwa na imani utapokea. Lakini mimi huwa nashangaa sometimes, sema why? Kuja. Mtu mmoja kuja hapa. Hii ni nyumba yangu hii, huyu ni pastor, toka kaenda huko kwanza. Huyu ni pastor huyu sasa. Hapa ni nyumbani kwangu. Kuja pastor. Pastor wala ku, bila kulishi. Wala ku pastor. Utabarikiwa nini? Ni nini unafikiri utabarikiwa? Na hii siwezi laumu nyinyi, ni kwa ajili ya mmenizoea mpaka mmekosa kuelewa ni wapi tupitie ndio tupate baraka. Vile unaniona ndio vile unanichukua, hakuna siku utabarikiwa. Sasa wewe ukikumbuka flashback wakati ule ule ule, ungelikuwa unafanya hivyo, ungelikuwa mbali sana. Kuna mahali step moja umeanguka. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka kuna siku moja my spiritual father alikuja Lakini walikuja kwa nyumba ya my brother. Sikumbuki ilikuwa event gani, lakini walikuja kwa maombi fulani tu pale nyumbani. Nikapika mayai, kila mtu akakula mayai hapo. Kila mtu akakula, nikapea kila mtu mayai kwa hiyo nyumba, kila mtu mayai. Nilikuwa nauzanga mayai crate 1.5. Ilifika mahali nikaanza kuuza mayai crate 2 asubuhi, 2 jioni. 2 asubuhi, 2 jioni. Sasa mayai zinaisha mbio sana. Na pia kwa hizo baraka pia naendeleanga hivyo, sijawahi wacha hiyo kitu. Na mpaka saa hii bado nabarikiwa zaidi na zaidi. Bado inaenda juu, hairudi chini, bado ina increase.
Ameogopa kusema ushuhuda ingine. Anafikiria na waste time, lakini kuna mtu anachenga hapa. Wakati tulikwenda kwao kwa shughuli nyingine maneno fulani, aliamua kukaa mayai moja moja kila mtu. Anasema akaanza kuuza kreti mbili mbili. Amen. Kutokea wakati ule alikuwa anasoma mpaka saa hizi amepanuka, amejenga nyumbani. Hayeko ukienda mahali hiyo taa kubwa iko, ile mnara ya taa, mtu alifunza hapa mnara. Ile mnara ya taa hapo ana vioski hapo. Ukitaka chipusi choma, chipusi kuku, chipo, soda viko pale. Inategemea unataka nini. Ala anauliza, yani chipusi choma ni gani? Ala. Kuna viazi vingine na pikongwa inakaa kama nini?
Bajia. Bajia.
Pachia. Ushakulako hiyo? Pachia. Ulikula Kakamega ama hapa? Nyumbani. Jaribu siku moja ukanyaga mpaka kaye kwenda kule ya huyo. Noboreta mushere nyakutia kaye kumbuta kulia pachia. Semeni haleluya. Hili kanisa ni kanisa tofauti na makanisa mengine unless nyinyi wenyewe ndio mmeamua tu kulipukapuka uchafu kiasi kiasi. Lakini hili kanisa linapeleka watu mahali wanatakana waende. Sadaka zetu hizi, kuna mtu kwa Biblia alikuwa anatoa sadaka bila kujua, anaitwa Mungu. Malaika akasema, wewe mzee, sadaka zako zote zenye unatoa tunaziona. Kwa hivyo nenda mahali fulani mzee yako mkae naye akufunze neno la Mungu. Wokovu wako lazima ukaramie ndio uwe wa imani. Tulinunua wokovu huu. Wokovu si bure. Niziza mukanisa kandunda abola mtumishi makono kabirisa masika mukare. Hilo ni pepo linaongea mapepo tu. Uitiza mukanisa urio na wenyewe ubarikiwe. Kornelio naye alifanya nini? Akapata wapi ujasiri wa kujifunza Biblia? Ndio akaenda kufunzwa. Ndio akajua Mungu ni nani. Sasa nyinyi mmekuja mfunzwe na unakuja tu hivyo. Utahesabiwa aje mbele ya Mwenyezi Mungu? Wokovu kitu ya kwanza tulinunua kutokana kwa huyo mzee. Yeye alikuwa anatoa sadaka hizo zinaenda kusaidia wale wa shida shida, mambo mengi.